Yule ostrich akiwa in danger yakimbia mbio, kisha yuingie yote kichwa chake chini ya mchanga, mwili wake wote uko nje. Madamu yeye hamuoni adui, yaona adui pia hamuoni. Hii ndio concept ya the ostrich. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Hakika alhamdulillah tumpata kusikia kutoka kwa ndugu yetu, na katika aliyozungumza yako ambayo pia mimi nilikuwa nimeyapanga kuyazungumza, lakini haipingi kwa sababu kumbushaneni, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Leo nilikuwa nimeamua kuzungumza kuhusu procrastination, na ilikuwa hatuna budi sisi tuzungumze kuhusu procrastination kwa sababu this is a motivation class, na opposite ya motivation is somehow procrastination. Kwa hivyo lazima tujue opposite ya motivation. We are coming here as a motivational class, lazima tujue what is the opposite ndo tujiepushe nayo. Sasa what is this procrastination? Kuna mtu yote za jaribu? Mtu yote ana idea what is procrastination?
Ni ile hali ya kuahirisha kitu, atakufanya leo sema acha nifanye kesho.
Naam. Asema ni ile hali ya kuakhirisha kitu, utaka kufanya jambo asema utafanya kesho, utafanya kesho. Ni definition sawa, lakini kuna definition tatu ambayo nataka hii whole talk iwe imelingana na hizo definition tatu za procrastination. Ya kwanza ni the action of delaying or postponing something, ambao ameizungumzia. Ni ile jambo la kuchelewesha ama kupeleka ama kuakhirisha jambo lifanye baadaye. Definition ya pili ni the inability to do something, kutokuwa na uwezo wa kufanya jambo. Na ya tatu ni avoidance of work or necessary tasks by focusing on more satisfying activities that are due to a chemical in a brain. Hii nyingine ya tatu ndo tutafocus nao sana kwa sababu ni jambo ambalo lazungumzia kuwa sisi tupenda kufocus na mambo ambayo yako satisfying, tukaacha yale ambayo ni necessary. Priorities zetu, tukaweka priorities zetu kufanya mambo ambayo ni ya hapa na hapa, bali ya kufanya mambo yenye malengo. Tukizungumzia definition ya kwanza, the action of delaying or postponing something. Kwa mfano hapa siku moja sote tukaja tukaambiwa na Ustadh Babu Ali, hajatuambia kwamba leo nawapatia assignment, inshallah nitaicollect baada ya miaka 10. Utaifanya lini hiyo assignment? Kuna mtu ambaye atakusema labda ataifanya lini hiyo assignment? Baada ya miaka 10 utaifanya lini hiyo assignment? Kesho, kesho kutwa ama mwaka wa 9?
Kuna hiyo siku.
Hiyo hiyo siku. Good answer. Lakini generally speaking, assignment hiyo inshallah ukipewa tutaifanya ule bado the last minute, yani mwaka wa 9, lakini hata si mwaka wa 9, ni usiku wa kuamkia mwaka wa 10 ndio tutaifanya hiyo assignment.
Mwaka wa 9.
Ima utaifanya vizuri, ima utaifanya vibaya, ima hata utoifanya kabisa. Na ni human nature kupostpone mambo, yani kila mtu anayo hii mambo ya postponement. Procrastination iko kwa kila mtu. Mimi mwenyewe it is ironical ama sijui niseme hypocritical, kwa sababu katika characteristics za wanafiki katika Quran moja yao ni kuwa wana hii procrastination. Sasa it is hypocritical ama ironically that I was preparing his speech ya procrastination na mimi mwenyewe nilikuwa na procrastinate kuiprepare. Ndio nikajiambia itakuwa ni unafiki huo, do it now. Sasa ni a wiring, science wasema it's just a wiring of your brain. Yani the science of procrastination ni there is a wiring in your brain. Na mambo ya wiring twajua kwamba yule electrician akija kutengeza hizi taa aweza kaamua switch hii ukiwasha waka hii, switch hii ukiwasha waka taa ile, switch hii waka feni.
So wewe mwenyewe ni wiring in your brain. Kuna part of your brain ambayo yapenda kupostpone. Kwa sababu gani yapenda kupostpone? Kwa sababu yataka instant gratification. Unajua yani haraka haraka mambo, labda ufanye kazi wewe wafaa kujenga, lakini unaona afadhali mimi nikateze boli. Ile instantly zile tasks ambazo za muhimu uzifanye, huzifanyi, wafanya zile ambazo si za muhimu. Na procrastination kikwetu sisi ni nitafanya kesho. So there's a quote yasema, tomorrow is the destination of every successful loser. Kiwa kila siku yani this is a bank. Wajua hii kesho kesho, tomorrow tomorrow, this is a bank. Watu wote sasa, inshallah kesho nitaanza kuswali, inshallah kesho nitaanza kusoma, inshallah kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi. Sasa jamaa anasema this is a very big bank ambao kuna a lot of things here tomorrow, but unfortunately hakuna mtu ambaye yaifika. Na mwingine asema I have this habit and I hate this habit ya procrastination. I have to change, I will change, I have to stop and I will definitely stop tomorrow. Kumaanisha nini? Bado hajaamua, he's procrastinating bado. The second ambayo tunazungumzia ni inability to do something, kutoweza kufanya jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia akaita ni ajz. Katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni ni Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Ajz ameitaja, ajz ndio hii inability to do something, procrastination, kutokuwa na uwezo wa kufanya jambo. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ajilinda na procrastination, twafaa kujua weight ya procrastination ni jambo gani ambalo latuvuta sisi nyuma. Ni kitu ambacho ni very important, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ajilinda nacho, basi jua kwamba hili jambo ni jambo zito sana. Na ina relationship, maana anasema minal ajzi wal kasl, ina relationship na uvivu. Laziness and procrastination, they come hand in hand. Saa ingine waacha kufanya jambo, wachelewesha kufanya jambo kwa sababu ya uvivu. Na ukiwa mvivu, procrastinator, you are never going to achieve anything in life. Na tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anwapa characteristic wanafik katika Quran. Mwenyezi Mungu asema wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wakiinuka kwenda kuswali, wainuka kwa uvivu uvivu, kwa kujivutavuta, kwa kuchelewesha. Kwa hivyo procrastination ni characteristic ya unafiki, na it's a decision that we are making. Katika physics tuambiwa nini? Ni Newton's law nafikiri, yasema a body in motion is always in motion. Kwa hivyo ikiwa you are wajikeep active, you're always in motion, you're going to achieve something. Lakini ikiwa you're not keeping active, you have that inability to do something, basi utakuwa stagnant hapo hapo, lakini that is an action you have taken. Wasema non-action is still an action. Ukiamua kuwa mvivu, ukiamua kukaa, that is still an action that you have taken. You have decided kwamba there is no positive outcome itatoka kwako wewe, kwa hivyo you have taken an action and you should be ready for the consequences. Ukiamua hutaki kusoma, be ready for the consequences in the future. We have to have a reading habit. Lazima tuwe na hiyo culture ya kusoma soma. Anasema Brother Abdul Qadir hapa, hata one page a day soma. Mwambia a reader lives 1,000 lives. Mtu ambaye yasoma, you live 1,000 lives. Si maana kwamba atakuwa yaishi 1,000 lives kikweli, but kumaanisha ni waona mingi, wajua mingi. So Be prepared for the consequences. Na the third definition ambayo tulotaja ni avoidance of work or necessary tasks by focusing on more satisfying activities. Waamua uprioritize yale mambo ambayo hayana maana, na ndio problem ambayo iko katika society. Problem kubwa ambayo iko katika society ni problem katika life choices zetu. Tuna life choices ambayo twa make ni katika problem ya prioritizing. Kwa mfano, nilikuwa nasikiza lecture, alikuwa yazungumza kuhusu the society, akasema ikiwa wataka kujua the society, waangalie vile wanavyoishi, sikiza zile nyimbo wanazosikiza, utajua how the society is. Na ukiangalia this generation, the songs ambazo tunazisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni matusi. Kwa hivyo tushajijua yani what kind of a society we are. Na akasema kitu chengine kuhusu priorities ni kwamba utaona mtu yuenda mbio yuatafuta mchango kumsomesha mtoto wake, lakini hatoenda mbio kutafuta mchango kwa kufanya harusi ya israfu, kwa sababu priorities za mtu ameona kufanya harusi ambayo si ya harusi ya kisheria ya israf ni jambo ambayo yaweza kuzifanya. Kwa hivyo yani ni either yule mtu alikuwa na uwezo wa kufanya lakini ameona ni muhimu kufanya israf kuliko kumeducate a child, ama the society wanaona ni rahisi kuchangia katika mambo ya israf kuliko kuchangia katika future ya kijana. Na ni rahisi ya sisi to blame someone, rahisi sisi kusema kwamba ingekuwa ni mtu fulani, ama kama si kwa sababu ya rafiki yangu, kwa sababu maths ngumu, kwa sababu chakula hakitoshi, sishibi nyumbani, ndo maana sipasi nini. It's easy to blame. Huwa hatutaki sisi wenyewe kuchukua zile majukumu. Na hii ndio ile concept ya the ostrich burying its head in the sand. Kuna mtu yajua hiyo concept ya the ostrich? Kwa nini you bury its head in the sand? Yule ostrich akiwa in danger, yakimbia mbio, kisha yuingie yote kichwa chake chini ya mchanga, mwili wake wote uko nje. Madamu yeye hamuoni adui, yaona adui pia hamuoni. Hii ndio concept ya the ostrich. Sasa ndio hivyo, kila siku Ustadh Babu Ali hapa tuambia kwamba graves are full of people, graves are full of ideas, brilliant ideas that have gone unimplemented. Yatuambia tena hapo Ustadh Babu Ali kwamba you might be dead at 20 but you are buried at 80. Kwa sababu gani? Tuna hizo qulubun la yafqahun, yani tuna nyoyo ambazo hazifikirii, twa prioritize mambo ndivyo sivyo, twa postpone. You have an idea, take action and do that idea. Tukiangalia katika Quran na Sunna, kuna instances nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza na tukaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yatusaidia on ways tusiwe twa procrastinate. Akwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaghtanim khamsan qabla khamsin, yani take action ya mambo matano kabla mambo matano hayajakufikiria. Hii inamaanisha nini? Yani don't procrastinate mpaka ukafika katika this level. Don't procrastinate your youthful time until you are old. Don't procrastinate your health before you become sick. Tumia afya yako vizuri, sahii una nguvu, tumia afya yako vizuri, sports, in activities, kusoma, in engaging with the society, kusaidia. Don't procrastinate your richness before you become poor. Don't procrastinate your free time before you become occupied. We have a lot of free time. Utakuja kuwa occupied, utatamani kusoma gazeti. Utakuwa occupied, utatamani kucheza gololi tena. Siku ati sometimes kuna watu pia they don't grow up. Watu wako hivyo hivyo but hawana time tu ya kucheza gololi. Lakini unaweza kupata mtu kama Ustadh Babu Ali bado anaweza kucheza gololi. So it's just the time.
And your life, don't procrastinate your life before your death. The wise person ni yule ambaye yuko accountable of his time. Yuweka accountability of his time and always remembering death. Lazima uwe wakumbuka death every time, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakwambia don't procrastinate your life before your death comes. Time. Niki summarize kwa sababu ya wakati, tutazungumza kuhusu how to overcome procrastination. Ya kwanza ni lazima tu rely on Allah subhanahu wa ta'ala. The dua of the Prophet ambayo tumeitaja, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Na swala, to pray on time. Ukisuluhisha swala yako, ukisuluhisha ambacho iko baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu, basi mambo yako yote yatafunguka. Kwa hivyo ikiwa wewe huwezi kukeep time wa procrastinate swala zako, basi you'll procrastinate your success. Good planning and environment. Lazima uwe na good plan and the environment that you are. Brother Abdul Qadir anazungumzia hapa kuhusu friends. Tutakuja kujuta, tasema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, yani how I wish siku ya kiyama kwamba sikumchukua mtu fulani kwa rafiki yangu. Kwa sababu gani? Laqad adhallani ani dhikra, nipoteza mimi katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipoteza mimi katika njia. Ndo hawa friends ambao wakufanya procrastinate, friends ambao wakuambia kwamba you are unable to do something while you are able to do it. Na volunteer in important activities, jitolee kusaidia, na ndo Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika mambo yako. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abd fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu msaidia mtu so long as yule mtu yasaidia watu. Nikimalizia the final point ya kuovercome procrastination, ziko nyingi, lakini kwa sababu ya wakati na kwa yale tuliokundukiwa kuyazungumzia, ya mwisho ni awareness. Lazima uwe aware. Tuambiwa na Mwenyezi Mungu katika Quran, balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ajijua. Kwa hivyo wewe mwenyewe jiangalie nafsi yako, ujue kwa nini wa procrastinate, ujue vitu gani vya kufanya uprocrastinate. Yaweza kuwa kwa sababu ya rafiki zako, yaweza kuwa kwa sababu ya environment uliko, yaweza kuwa kwa sababu you are not motivated. Hizo ndo sababu za procrastination. I'll leave you with three quotes ambazo nimeona ni important nzitaje, which are catchy. Mojawapo ni until you value yourself, you will not value your time. Until you value your time, you will not do anything with it. Nyingine yasema you don't have to see the whole staircase, just take the first step. Sometimes twajiwekea obstacles sisi wenyewe katika mambo yetu, ndio maana twa procrastinate. Twafanya jambo kubwa kumbe si kubwa. Tunataka kufikiria sijui tutaanza vipi, itaisha vipi, itakuwa vipi. Wewe hujaanza kutia msingi katika nyumba yako, ushaanza kufikiria color za curtain. Hizo ndio maana twa procrastinate. Na finally, with this said, now it's up to you to either take action or wait for tomorrow. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
This world. Allah is success. He never brought us into a world that was bare and vast. He made everything we glorify Him for. And this teaches us of the potential we have as His beings. And this draws us into the focus that
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.